Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi mkoa wa Kagera miongoni mwa mikoa mitano ya chini katika kuchangia pato la taifa. Na kwa kiuhalisia, mimi kama mkuu wa mkoa na wanakagera wenzangu, hali hii haikubaliki. Tumepanga kufanya ziara katika nchi zote ambazo zipo katika eneo hili la kimkakati ili waweze kwenda kuona tuko tayari kuzalisha, tuko tayari kuyafikia masoko yale ambayo yako katika nchi hizo. Tunaamini kwa kufikia masoko hayo tutakuwa kwa njia moja au nyingine tutatoa mchango mkubwa katika uchumi wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko tayari kwenda kutafuta masoko, lakini pia tuko tayari kutengeneza masoko. Masoko unaweza ukayatengeneza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nilipokuja mkoani Kagera nilikuwa sili senene, lakini leo nakula senene kama dishi limecheza, mchana, asubuhi na usiku. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kutengeneza masoko. Unaweza ukaenda Kongo, Kongo hawali ndizi, tukawapelekea ndizi, wakala ndizi, tukaanza kuuza ndizi katika soko la Kongo. Uzalishaji wa ndizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, takriban tani milioni 2.3 kwa mwaka katika eneo hili, lakini bado hatujapata masoko ya uhakika. Tulipokuwa tunafanya katika maonyesho ya Nane Nane, watu wameweza kuzalisha mpaka kilo 85 kwa mkungu mmoja. Kwa nataka tuwatie moyo hawa wa Tanzania waliothubutu, ili wengine pia waweze kuthubutu na kupitia kwao nchi yetu ipate tija. Mimi kama mkuu wa mkoa na utulivu wa kutosha, kwa sababu mambo ya msingi ambayo yanahitajika kwa wananchi wa kawaida yamefanyika, na ndio maana haya mawazo ya uchumi sasa tutoke 3.9 kwenda kwenye 10% yanakuja. Vinginevyo singefikiria kabisa swala la uchumi mpana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kagera imetulia kwa sababu mambo ya msingi yamefanyika.